Mtazamaji wa UTV, kipindi cha Hello Weekend ni Jumapili nyingine tena, na leo nikiwa eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Nimefika kutembelea kituo kinachojihusisha na utoaji wa huduma kwa wale watu walioathirika na uraibu mbalimbali maarufu kama Kigamboni Sober House. Na hapa wanatoa huduma katika maeneo mbalimbali, lakini makuu ni mawili: wale walioathirika na madawa ya kulevya pamoja na pombe kupitiliza. Madawa ya kulevya kama yakiwemo kama cocaine pamoja na heroin, bangi na mengine kama hayo. Lakini leo niko na nani basi ambaye anashare nasi stori yake. Je, ilikuwaje mpaka akafika hapa alipo? Je, ni madawa gani na kipi ambacho kilimwathiri na akapoteza vyote alivyonavyo na kuanza upya? Na kusihi ungana nami, jina langu ni Angela Mondi na hii ni Hello Weekend. Nashukuru sana kwa kunikaribisha leo kuwa nami katika kipindi chetu.
Asante sana, karibu sana.
Pengine naweza kwa kufahamu jina lako.
Kwa majina mimi naitwa Saidi Abu Mapande. Mpaka sasa hivi na miaka 38. Mimi ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Tuje kwenye safari ya kielimu, ulianzia wapi?
Mimi kimasomo nilisoma mpaka form 4, nikaenda 5 na 6, lakini 5 nikaacha kutokana tayari nilikuwa niko na changamoto ya utumiaji wa madawa.
Naam, Mr. Said, unaweza labda kutuambia ulisoma wapi kama hautojali, pengine shule ya msingi, sekondari?
Shule ya msingi mimi nilisoma Iringa.
Shule gani pengine?
Shule ya Sabasaba nilisoma Iringa kama kidogo.
Sekondari baadaye ulijiunga wapi?
Sekondari nilisoma Mombo Tanga.
Mombo.
Korogwe Tanga.
Sawa sawa. Ukiwa kidato cha tano umeniambia haukumaliza. Ilikuwaje kaka Said?
Nilishindwa kumaliza kwa sababu tayari changamoto ya kutumia madawa ya kulevya nilikuwa nimeshaianza hapo awali. Yaani hiyo form 4 yenyewe nilimaliza tu kwa bahati bahati.
Sawa sawa. Ulianzaje kutumia kaka Said?
Mimi nilianza kutumia, naweza kusema labda maybe kwa ajili ya mkumbo marafiki. Nilipokuwa pale Mombo, ina maana nikajikuta nilichagua kampani yangu watu ambao hawakuwa sahihi, hawakuwa marafiki wazuri. Kwa hiyo nikajikuta nimeanza kutumia, kwa sababu mimi kwanza ninapoenda Tanga tayari nilikuwa nimeshaanza kutumia sigara. Lakini nilipofika Mombo nikajikuta nimeanza kutumia bange, lakini ile bange haikuchukua muda mrefu nikajikuta nimeingia kwenye utumiaji wa heroin.
Pengine kwa wakati huo Said, ulikuwa uko chini ya wazazi ama ilikuwaje mpaka ukaweza kuanza kutumia sigara mama baba hajagundua, ama ilikuwaje kwa upande wako Said?
Mimi kwa upande wangu, ina maana mama yangu ilikuwa vigumu kugundua, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa nasoma boarding. Na mama yangu kipindi hicho yeye alikuwa Dar es Salaam, mimi nilikuwa naenda likizo, naenda sana Iringa. Au naweza nikawa likizo hapa Dar, lakini nikawa kwa bibi.
Naam.
Ina maana mama kukutana naye ni nadra sana. Kwa hiyo inakuwa vigumu. Yaani vile vile hicho naweza kusema kwamba kilichangia mimi kuharibikiwa, kwa sababu sikuweza, kwa sababu mimi nimelelewa na single parent. Nimelelewa na mama tu. Kwa hiyo hicho nacho naona kilichangia sana mimi kujikita kutumia madawa ya kulevya.
Sawa. Kwa mara ya kwanza kama utaweza kukumbuka kaka Said, ndo unajaribu sigara ama marafiki ndo mnajipanga hapo na vitu kama hivyo. Natamani kufahamu ilikuwaje hapo yani.
Kwa siku ya kwanza mimi nilipovuta bange tu siku ya kwanza, yani kiukweli kama nilizimia hivi.
Naam.
Kwa sababu nilipoteza kumbukumbu, ilinitesa, ili take time masaa kadhaa, baadaye ndo nikaja kustuka nilikuwa ni bwenini. Jamaa nilianguka maskani, lakini jamaa wakanichukua wakanipeleka bwenini, unajua shule wakawa wanaogopa yani kwamba nini kimenitokea.
Ndio.
Lakini baadaye nikajikuta nimeamka baada ya usiku. Ilikuwa toka asubuhi saa 5, lakini nilikuja kuamka usiku. Ile usiku nikajiapiza viapo vyote kwamba sitavuta tena. Lakini nilijikuta tu kesho yake kulipokucha nimeenda kuitafuta mimi tena mwenyewe nimeenda. Siku ya pili nilivyovuta haijanitokea tena kama jana. Kwa hiyo nikajikuta tena ndo nimelowea huko tena, nikawa bange na mimi na bange.
Sawa. Kwa baada hapo ndo kaendelea sasa kutumia
Baada hapo ndo nikaendelea kutumia sasa nikiwa shuleni sasa.
ukiwa shuleni sasa na kampani yako, wengine nao walikuwa ni wanafunzi ama watu wa maskani?
Wanafunzi na wengine watu wa kijijini. Hapo ilikuwa bange hapo. Lakini baadaye ikaenda ikaenda, ina maana sasa bange nikawa navuta nyingi, baadaye nikawa bange tena sizisikii. Sisikii bange. Kwa hiyo ikanibidi niingie sasa kwenye madawa ya kulevya, kwa sababu Tanga upatikanaji wa heroin ni rahisi. Kwa hiyo nikajikuta nimeanza Kutumia heroin sasa.
Walikushawishi vipi kaka Said?
Ni mimi mwenyewe tu sasa nilijikuta sasa bange nakuwa nazo nyingi navuta, maanake baadaye ikawa tena nasoma nauza nafanyaje, baadaye nikaja kuona tena hizi bange mimi sizisikii, bange sinazo mwenyewe muda wote sizisikii tena, ndo nikataka kitu tofauti sasa.
Yaani Sawa sawa kaka Said.
Kweli nikajikuta siku ya kwanza nilipoanza kutumia heroin nikasikia raha ambayo sijawahi kuisikia tokea nizaliwe.
Na ulikuwa unazipata wapi yani?
Tunanunua kwa sababu sina kwambia kwamba connection yangu mimi ilikuwa na watu wa kijijini, ina maana sio wanafunzi tupu, watu wa kijijini. Kawa tena shule tena mambo ya shule tena na mimi tofauti, ina maana mimi ni madawa madawa na mimi na biashara zangu basi.
Kosa ulivyoacha ukaendelea kubaki huko huko Tanga ama ikawaje?
Nirudi Dar es Salaam, nilivyorudi Dar es Salaam nikakaa kama mwaka hivi,
Huku lakini unaendelea kutumia.
huku naendelea kutumia.
Na ulirudi kwa mzazi ama ilikuwaje?
Nirudi kwa mzazi, sema mimi yani babangu alikuwa ameniachia nyumba maeneo ya Temeke. Kwa hiyo nikajikuta mimi naishi Temeke sasa, sio na mama, yani nimeenda Temeke upande wa babangu.
Naam.
Nikawa naishi pale, ina maana kama ghetto sasa, na washikaji zangu ambao nilisoma nao, ina maana nimewaita wote tuko pale, yani kama big brother vile.
Sawa sawa.
Hapo ndo nilipozidi kuharibikiwa zaidi.
Na kwa wakati huo mama alikuwa ameshaanza kugundua kwamba unatumia heroin.
Mama alikuwa hajui kama mimi natumia heroin, yeye anajua bange.
Na alijuaje sasa shule kama umekata ama ulikuwaje ni katika kumuelezea mama kwamba umerudi nyumbani na vitu kama hivyo?
Yaani mimi nilivyotoka kule, ina maana sikurudi nyumbani, mimi nirudi moja kwa moja kwangu Temeke.
Ukafikia Temeke. Ndio.
Kwa hiyo kwenda kwangu mimi kwa mama ni siku ambayo ndakuwa sina kitu, ndo niende sasa kwa mama. Umeona? Kwa hiyo mama yeye alikuja kujua kwamba mimi nilishindwa shule ni baadaye sana. Ndo alikuja kujua kwamba mimi shule imenishinda.
Sawa sawa.
Ndo baadaye akanitafutia alternative nyingine, labda maybe niende college nisome tour guide, lakini nikaishia njiani.
Sawa sawa. Ukaishia njiani kama
Nilisoma kama mwezi mmoja sijui miezi miwili nikaacha. Nikawa nipo tu. Ikafika kipindi tena nikatoka nikaenda Dodoma, CBE kwenda kusoma diploma, lakini nayo vile vile nilishindwa, nikaiachia njiani, nikarudi Dar es Salaam. Kuna kipindi sasa nikajikuta nimepata kazi
Ndio.
sehemu ya mambo ya sales na mambo yalibadilika.
Ndio.
Yani nilipoanza kazi ile kwa Wachina niliweza kumaintain utumiaji wangu.
Sawa sawa.
Niliweza kuweka pause utumiaji wangu, nikajikuta nimejikita na kufanya kazi. Kweli nilifanya kazi miaka kama almost kama miaka 6 hivi. Kurudi Dar es Salaam nikawa nafanya, kuna inaitwa TGB iko maeneo ya Tazara pale. Nikarudi kama sales pale kwa sababu yule yule bosi wangu ndo alifungua kile kiwanda, kwa hiyo nikarudi pale. Niliporudi pale sasa ndo nilijikuta nimerudi tena kwenye utumiaji kwa nguvu.
Na kwa wakati huo tayari ulikuwa ushapata familia?
Wakati huo tayari familia ninayo. Mimi toka nasoma familia tayari ninayo.
Okay. Kwa yani ilikuwaje hapo kidogo nimekuwa interested kufahamu yani.
Yani tokea wakati nasoma, ina maana mimi nilikuwa mvivu sana kufua, sijui kupika. Kwa hiyo ndo kama hivyo nakwambia mzee wangu aliniachia nyumba, kwa hiyo nikajikuta nilivyorudi mtaani pale kuna binti nikawa tayari nishaanza naye maisha. Kwa hiyo mimi hata nikienda shule yeye yupo pale.
Mlijaliwa watoto wangapi Said?
Watatu sema mmoja bahati mbaya.
Pole sana. Naam. Kosa ikawaje baada ya hapo umeacha kazi na wewe ndio baba wa familia na bado pia uraibu kama hivyo, ikawaje baada ya hapo?
Baada ya hapo nikajikuta kwamba nimerudi sasa kwenye utegemezi. Ina maana mimi katika kuzaliwa tumezaliwa watatu, mimi na kaka yangu afu na mdogo wangu wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo sasa pale ikawa shughuli yangu ni kumsumbua kaka yangu, kumsumbua mdogo wangu wa kike, kumsumbua mama. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nafanya, lakini vile vile pale nyumbani kwa sababu nina kodi, kwa hiyo nikajikuta naweza kusurvive. Nikatoka nikaenda Geita huko migodini huko, kakaangu alienda huko. Kwa hiyo na mimi siku hiyo nikawa nimechoshwa, ikanibidi niende sasa Geita migodini huko.
Ndio.
Katika kwenda Geita migodini huko, kweli huko na huko nikabahatika kufanya kazi, nikafanya kazi kama drilling and blasting, na nikapata hela. Lakini kule kule tena sasa nikajikuta kama yani nafanya kazi sometimes naweza kuvumilia miezi miwili mitatu sijatumia, lakini siku nikienda mjini Geita mjini, maana shughuli zangu nilikuwa nazifanya sana polini.
Ndio.
Lakini siku nikienda Geita mjini tu najikuta natumia. Nilipata hela, lakini mwisho wa siku sasa hela zilipokuwa nyingi, ina maana nikajikuta weledi wa kazi sasa tena unapungua, kwa sababu mimi sitaki tena kufanya kazi.
Yani nataka tu kukaa sehemu kwa sababu nilikuwa nimepanga sehemu loji. Kwa hiyo pale loji mimi natumia tu mule ndani. Nikitoka nimetoka mara moja kwa sababu ninayo jigari ya kutembelea. Kwa hiyo nikitoka pale naenda site tu naangalia kazi zinaendelea, mimi narudi natumia.
Unatumia.
Hatimaye kazi ile ikaisha. Kazi ilivyoisha ile
Ukarudi Dar.
nikarudi Dar. Sasa hicho ndo chanzo cha kuachana na mke wangu. Kwa sababu nilipokuwa kule, ina maana mke wangu nilikuwa nimempa matarajio kwamba kwa sababu kazi nilikuwa naifanya, kuna kipindi nilikuja Dar kununua mashine na nini, nimelipwa hela, niliingiziwa hela nyingi tu nikaja kununua mashine na nini. Sasa nilipokuja, kwa hiyo nilimpanga yeye kwamba kuna vitu tutafanya kutokana na mkataba wangu, ina maana yeye aliuona mkataba wangu ni wa shilingi ngapi. Kwa hiyo akawa yuko na matarajio makubwa kwamba mimi nitakapomaliza ile kazi nitakuwa na hela nyingi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini kumbe mimi nilipokuja kumaliza ile kazi sina hela, sababu nilipomaliza ile kazi nikabakia kule kule Geita. Nilipobakia kule kule Geita hakuna anachofanya zaidi ya kutumia. Kwa hiyo sasa naanza kuwa namsumbua sasa yeye. Sasa ina maana kila siku anapotoka kwenda kazini lazima make sure ameniachia mihela ya kwenda kutumia madawa nitakavyoamka.
Ya matumizi. Na alikuwa anakupa.
Lazima anipe, lazima anipe. Yani ilikuwa ni lazima anipe. Kwa sababu asiponipa ina maana ni makelele. Lazima aniachie hiyo hela, yani kila siku. Hata kama atakuwa hana, ina maana ataniambia naenda kazini, nikifika kazini tu nitakutumia. Ina maana mimi nalala kwa sababu yani uteja jinsi ulivyo, na mimi siwezi kuamka asubuhi kama binadamu wengine, au sijui saa 2 saa 3. Ina maana uamkaji wangu kuanzia saa 7, saa 8, saa 9. Kwa hiyo yeye ataenda kazini, atahangaika huko, ina maana mida kama saa 5 hivi akisha lazima ameshanitumia mimi ile hela.
Ndio.
Ikawa hivyo sasa, ina maana ikawa makero sasa, makero sasa, makero sasa. Kwa hiyo nikaja kujikuta siku hiyo mwenyewe kastuka vitu vyake havioni, zikawa kelele pale. Kelele kelele mimi nikampiga. Kumpiga huko na huko, pressure. Kwanza ikumbukwe hapo wakati yani ya ile misukosuko yangu tu, ina maana nilimsababisha wife akaja kapata kisukari na pressure. Vitu hivyo alikuwa hana, lakini ni mimi kutokana na utumiaji wangu, ina maana umemsababishia yule mtoto watu kaja kupata vitu hivyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikaja kujikuta sasa siku hiyo nikampiga, kumpiga akaenda hospitali, kupeleka hospitali, mdogo wangu wa kike sasa ndo ananikava mimi sasa.
Ndio.
Na mimi namwambia kabisa bwana, ndugu zake wasijue hivi na hivi, kweli asipewe simu, simu ile mimi nimeichukua nimempa dada yangu kwamba asimpe simu ile, akimpa simu si ataongea na ndugu zake. Na mimi hapo naona ndugu zake ndo wanataka kuniachanisha sasa. Kiukweli alinivumilia mengi. Lakini siku hiyo baada ya kumpiga kwenda hospitali, oh mimi nataka talaka yangu. Yamekuwa hayo kiukweli, yani pale dada ndo nilichanganyikiwa kwa sababu sikuwahi kutegemea hata siku moja kwamba itafika siku tutaseparate. Yani sikuwahi kuwa na akili hiyo. Lakini siku hiyo aliyonitamkia maneno hayo kwenye simu, kiukweli dada, yani sikuwa vizuri yani. Yani nilitoka, ina maana ndo kiwango cha utumiaji kilizidi kuanzia siku hiyo. Kwa sababu nakuwa najaribu, nataka vitu viende vile ninavyotaka mimi, lakini vitu sasa ndo nishaviharibu mwenyewe, lakini kwa muda ule kwa sababu niko kwenye active addiction sioni.
Sawa sawa.
Yani na shift blame, namuona yeye ndo ana makosa na nini hivyo. Kwa hiyo nikajikuta natumia kiwango kikubwa sana cha madawa tofauti na hapo awali, kwa sababu awali nilikuwa na balance. Kwa sababu cha kwanza ina maana nilikuwa sitaki watoto wangu, kwa sababu wakubwa wakubwa sitaki wajue nini mimi nafanya.
Naam.
Kwa hiyo ikawa mimi mwisho wangu wa kutumia madawa ilikuwa mwisho saa 10 jioni.
Ndio.
Ina maana ili saa 12 au saa 1 ninapokaa nyumbani naangalia TV na wanangu wasinione kama nasinzia, kwa sababu mwanangu wa mwisho alikuwa ananiuliza, "Wewe baba, mbona unalalala tu?"
Unatumia.
Ananiuliza hivyo. Kwa hiyo kile kilikuwa japo natumia lakini kinaniuma. Mama yeye anajua kwamba mimi niko na tatizo gani, lakini mzazi anabakia kuwa mzazi.
Sawa sawa. Mzazi. Safi sana.
Kwamba ndo tayari mimi ndo mwanae, sasa atafanyaje?
Mwanaye.
Lakini sana yeye kashanisaidia mimi sana, ina maana na yeye kafika sehemu kasema kwamba hebu tumwache, labda tukimwacha mwenyewe labda atajifunza.
Familia ilijitahidi zaidi ya mara moja kumpeleka Said katika vituo vya urekebishaji tabia za uraibu wa madawa ya kulevya, lakini juhudi ziligonga mwamba. Akajiingiza kwenye wizi na hata kupoteza marafiki na jamaa ya karibu, hadi baadaye alipoamua kuridhia kupata msaada.
Kwanza wale ambao nilikuwa nawategemea, ina maana siko nao tena. Wale waliokuwa wananipa kiburi, jeuri ya kusema kwamba na manake mwanzo nilikuwa nikija soba, sikubali kukaa muda mwingi, nasema kwamba mimi nataka kwenda kwenye familia yangu.
Mimi na mke bwana, nyinyi mtaniambiaje mimi mniweke humu hivi? Umeona? Lakini sasa muda huu ambao nimekuja, ina maana sina mke, sina mtu yoyote, yani nimebaki mimi peke yangu, unajua.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa naona sasa hata nikisema leo natoka hapa naenda wapi?
Sawa sawa.
Naenda kwanza vipi? Na ikiwa kila kitu mimi nimeuza. Kila kitu nimeuza, yani sina kitu nilichokibakisha.
Sawa sawa.
Sasa leo hii natoka naenda wapi? Umeona? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vilivyokuwa vinanifanya sasa, ina maana niendelee kufanyaje?
Kubaliana na ukweli.
Kukubaliana na ukweli kwamba huu ndio uhalisia wangu sasa hivi. Kwamba mimi ndo niko hivi sasa hivi.
Sawa sawa.
Kwamba mimi leo imefika sehemu sina pa kwenda, naenda wapi?
Katika kuhakikisha kwamba unakaa sawa, huwa wanafanya baadhi ya vitu ambavyo unavifahamu. Huwa wanafanya nini hasa?
Sober House ni treatment ina maana sana ya kwa sababu addiction imemwathiri mtu kwenye akili, mwili na imani. Kwa hiyo Sober House kitu ambacho wanafanya ni kumrejeshea mtu ule utimamu, kwa sababu kitendo tu cha kutumia dawa za kulevya, kitendo cha kutia sumu kwenye mwili wako, ina maana tayari we hauko sawa, ina maana ni wenda wazimu ule.
Ndio, ndio. Sawa.
Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika, watu wanacheza na mentality yako, umeona, kwa sababu uraibu ni ile fikra, mawazo, mitazamo, umeona, vitendo, umeona, vinakuwa viko negative.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo Sober House ambacho wanafanya ni kuvirudisha vile vitu kwenye kuwa positive.
Sawa sawa.
Kwa sababu mawazo ya mraibu au fikra za mraibu siku zote, yani yeye anahisi positive. Si unanifahamu? Kwa hiyo sasa feelings, yani sober ambacho wanafanya ni kwamba mtu aweze kutambua kwanza hisia, kwa sababu hisia ndo zinasababisha watu wengi kutumbukia kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwamba mtu anajihisi mkosa, anajihisi anaonewa, anahisi ya shame, labda aibu kutokana na tukio fulani aliwahi kufanya. Kwa hiyo ili ile hisia isimtawale, anakandamiza kwa utumiaji wa kilevi fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa sober wanafanya kwanza utambue hisia zako, na utakapo kutambua hisia zako ina maana jinsi gani ya kuweza kukabiliana na hisia labda ya chuki au ya hasira, si unanifahamu, au ya aibu.
Hadi pale ambapo unakaa sawa.
Hadi pale ambapo unakaa sawa.
Imekuchukua miaka mingapi Saidi mpaka tumeweza kuonana na sasa hivi umekaa sawa?
Na mimi sasa hivi huu mwaka wa sita. Mwaka wa sita, namshukuru Mungu kwamba haikuwa rahisi. Ni safari ndefu.
Safi sana.
Kwa kupitia changamoto ambayo mimi nimeipata au nimeipitia, ina maana leo najikuta kwamba niko na uwezo au niko na ushawishi wa kuwasaidia vijana wenzangu wengi kupitia mimi.
Ndio.
Kwa sababu mimi leo hii nimepata nafuu, lakini still bado nipo kwenye hizi nyumba za upataji nafuu, lakini vile vile niko na upande wa methadone.
Sawa sawa.
Mimi ni peer educator ambaye natoa elimu kwa vijana wenzangu maskani zote mimi naenda za Dar es Salaam hii. Ina maana nakutana vijana wenzangu ambao wanatumia dawa za kulevya, kujaribu kuwapa ushawishi au kuwaonesha kwamba inawezekana kuacha kufanya matumizi ya madawa ya kulevya.
Sawa.
Lakini kiu yangu kubwa mimi, yani natamani ifike siku yani tuwe na Tanzania bila utumiaji wa dawa za kulevya au unywaji wa pombe wa kupitiliza au uvutaji wa bangi wa kupitiliza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo yani kuna vitu I wish kwamba nataka kufanya.
Ndio, ndio.
Natamani sana niweze kusaidia vijana, lakini nisaidie vijana kwa nyanja ipi? Vijana wale ambao kuanzia shuleni, ina maana niwe na uwezo wa kutoa elimu ya kuwaelimisha kuhusu utumiaji wa dawa za kulevya pamoja na uuzaji, ufanyaji biashara wa haya madawa ya kulevya
Aha, yani ukimaanisha kwamba uweze kutoa elimu katika athari za matumizi na biashara ya madawa ya kulevya ili pengine wasiweze kuingia kabisa huku katika hili janga ambalo wewe umewahi kupitia ama wengine wanapitia.
kabisa. Kwa sababu unaangalia leo hii serikali inatumia nguvu kubwa sana leo kuwatoa watu katika utumiaji, lakini kumbe tulikuwa tuna uwezo wa kutumia njia rahisi sana ya kuanza kuwapa elimu kuanzia shuleni.
Naam. Ndio. Sawa sawa. Elimu.
Kuanzia wakiwa wadogo watu wanajua athari za dawa za kulevya, wanajua kwamba biashara ya dawa za kulevya sio biashara, ni dili, ina maana huwezi kufika kokote hivyo. Umeona, kwa sababu wengi wameingia pia kwenye utumiaji kutokana na uuzaji. Si unanifahamu?
Na
Kwa hiyo kama tutatokomeza biashara haramu ya dawa za kulevya na vile vile kuwapa elimu watoto kuhusu kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, itasaidia sana, tutaokoa vizazi vingi kuto kujiingiza kwenye utumiaji na uuzaji vile vile wa dawa za kulevya. Kwa hiyo ndo natamani yani ningekuwa na power hiyo ya kuweza kuwafikia vijana wengi mashuleni maybe, umeona, kwenye vyombo vya habari kama hivi, kuweza tukapewa nafasi ya kuweza kuzungumzia athari za madawa ya kulevya na uuzaji.
Sasa.
Naamini kwamba tutapiga hatua kubwa. Mimi kama mimi natamani, kwa sababu Kikubwa inakuwa ni mambo ya transport.
Ndio.
Transport inakuwa ni shida, yani usafiri, yani kwamba maanake mi tuko team, hii ni CSO, MRC Sober House ni CSO ambayo imesajiliwa, ambayo tunaweza kufanya hivyo vitu.
Pengine tunasema usafiri. Ndio, ndio. Ndio.
Yani kikubwa ni budget, kwa sababu hatuwezi kutoka hapa labda twende Mwanza, ina maana hatuwezi kuafford labda kukaa guest na nini, umeona.
Ndio. Vitu kama hivyo.
Lakini kingine ambacho vile vile nilikuwa napenda kugusia kwamba jamii ielewe kwamba leo hii tatizo sio dawa za kulevya peke yake. Tatizo kubwa ambalo ni kubwa zaidi hata hizo dawa za kulevya ni pombe na bangi. Kwa sababu leo hii kwenye hivi vituo vya upataji nafuu tunawapokea watu wengi ambao wameathirika zaidi na pombe na bangi. Leo hii unga, watu wa unga wengi wanaenda methadone, wanaenda kunywa methadone. Hawaji kwenye hizi treatment center tena kama zamani.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo hapa sana imekuwa ni shida ni pombe na bangi.
Pombe na bangi.
Kwa hiyo jamii ipate uelewa au iweze kuelewa kwamba watu wanaweza kuwa na kijana kwenye familia ana changamoto hii, wajue kabisa kwamba sehemu sahihi ya kumpeleka ni kwenye hizi nyumba za upataji nafuu, anapona kabisa na anarudi anakabiliana na maisha yake kama watu wengine wanavyofanya. Kikubwa sana ambacho nilikwambia ndugu mtangazaji, natamani yani ni kwamba tuwafikie Watanzania wengi wale wa mashuleni, watoto wadogo ambao ndo taifa la kesho.
Ndio. Mwanze kwanza na huku chini kwenye mizizi.
Tuanze kwanza na huku chini mizizi. Naamini kwamba tukianza na mizizi basi baadaye baada ya miaka 5 6 basi tuna uwezo wa kuwa na taifa, kuona taifa la Tanzania likiwa na watu ambao hawatumii tena dawa za kulevya au unywaji wa pombe wa kupitiliza au bange kupitiliza. Sio, unanifahamu? Kwa hiyo nilikuwa naomba ni kama wapo wafadhili, wawezeshaji, wadau, au tukapata funds ambazo zitatusaidia sisi kuweza kuwafikia mpaka vijijini huko, mashuleni mpaka vijijini huko, ili waweze kujua kwamba tatizo, athari za utumiaji wa dawa za kulevya.
Naam. Wawezeshaji, wadau.
Kwa sababu leo mimi sitamani kuja kuona yani vijana wadogo wa miaka hii waje wapite maisha ambayo mimi nimefanyaje, nimepita. Kiukweli sio maisha mazuri. Kiukweli sio maisha mazuri, kwa sababu leo hii najisikia vibaya hata wanangu wanakuwa, lakini wakiona kwamba baba yao nilikuwa nimepita kwenye changamoto fulani. Lakini leo nashukuru kwamba wanangu wamebakia tu na ile historia, baba yenu alikuwa anatumia madawa na nini, lakini nimepona na na uwezo wa kuwasaidia.
Ndio, ndio. Sasa hivi umepona.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi kwangu cha kujivunia sana. Neno langu kubwa ni kwamba madawa ya kulevya au unywaji wa pombe kupitiliza au uvutaji wa bangi wa kupitiliza, yani huwezi kufanya kitu kwa mafanikio. Yani weledi wa chochote ambacho utakuwa unakifanya kama binadamu utapungua sana. Ya, na vile vile hivi vyote vinaua. Mwisho wa siku ni jela, taasisi ndo hizi kama Sober House au rehab au Mati Clinic, umeona ndo mwisho wa uraibu. Uraibu wote, yani hauna mwisho mwingine, mwisho wake inakuwa mitatu tu. Jela, taasisi ndo hizi Sober House, au kifo ndo mwisho. Kwa hiyo hakuna mwisho mzuri katika utumiaji. Kwa hiyo vijana wengi ambao leo hii wanataka labda maybe kuingia kwenye utumiaji kwa kuiga maybe, umeona, yani nilikuwa napenda kuasa kwamba waache, kwa sababu hakutakuwa na mwisho mzuri. Yani uraibu ni kwamba unaathiri nyanja zote za maisha ya binadamu. Yani uraibu haukuachi mpaka ukuchukulia kila kitu, alafu unakuja kuacha mtupu. Ikiwa ina maana huna thamani katika jamii, umeona, unadharaulika katika jamii, sio, unanifahamu?
Naam.
Yani unakupola kila kitu. Huna mahusiano katika jamii, sio, yani kila kitu kizuri kwako wewe ina maana kimeshapolwa, unaachwa wewe kama wewe tu, hakuna anayekutaka.
Mtazamaji wa Hello Weekend, ni Said Abu ambaye ametoka kushare nasi safari yake, ni namna gani akiwa kijana mdogo kabisa alijikuta akiingia katika matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia safari aliyopitia magumu na yale ambayo ameweza kumpora na kumnyang'anya utu wake, na yale ambayo basi ametubainishia hapo awali, na nini hasa ambacho kilifanya hadi leo hii ameweza kutoka na kuwa mwingine kabisa. Kama ulivyomsikia, amekuasa ni namna gani jamii inaweza kujengwa na kuweza basi kuokoa kizazi cha kesho, endapo kama wote tutaweza kuwa na tahadhari katika kujikinga na kuingia katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Nami sina la ziada kutokea hapa Kigamboni Sober House. Jina langu ni Angela Mondi na hii ni UTV.